Maisha ni kama kioo, kiachekea na wenyewe anacheka, na hii mipaka bila uhuru ni utumwa wa kifikra. Chagua ufe Kijerumani uanguke na tai shingoni, au yule mangi mwenye njaa anayeishi na hela mfukoni. E bwana, hii ni sauti ya Isike Fredi the Eli Capitano ambaye inachukua jukumu la kukaribisha katika show za dondoo za kimichezo. Na siku ya leo maridhawa kabisa, Ijumaa iliyopendeza, tukiwa katika mfungo nambari 4, tukiwa kwenye chungu cha 4 ambako tunaangalia kile kinachoendelea. Lakini kikubwa katika uga wa michezo leo inakukaribisha tupite kwenye zile habari kubwa kubwa za kimichezo kuanzia katika mipaka ya Tanzania, then tutatoka mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Story kubwa nambari 1 inahusiana na matokeo ya michezo iliyopigwa hapo siku ya jana. Tunakumbuka jana NBC Premier League kulipigwa michezo miwili, na mchezo wa kwanza ulipigwa katika jiji la mapenzi, nazungumza jiji la Tanga, na kushuhudia wenyeji Coastal Union Mangush wagosi wa kaya wagosi wa ndima waja leo kurudi Majaliwa wakiibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na kiungo fundi Maestro Kikoti. Lakini mchezo wa pili ulikuwa katika jiji la Dar es Salaam, nje kidogo maeneo ya Chamazi kule ambako tumeshuhudia mwenyeji klabu ya Yanga akimpasua bila huruma Geita Gold Football Club kwa goli 1-0, goli la Stephen Aziz Ki, na hivyo kufanya Stephen Aziz Ki kufikisha goli 13 na kuwa kinara katika msimamo wa ufungaji bora. Goli la Yanga limepatikana kwa njia hiyo, lakini pia ushindi wa Yanga umepelekea kufikisha alama 52 ikiwa ni alama 10 wakimwacha mpinzani wao wa jadi klabu ya Simba ambayo iko nafasi ya tatu akiwa na pointi 42, huku klabu ya Azam wakibaki nafasi ya pili wakiwa na alama zao 44. Huo ndio ukweli ulivyo mambo. Lakini tukienda kwenye story nambari B ama nambari 2, tunaangalia ratiba ya mwendelezo wa NBC Premier League siku ya leo ya Ijumaa katika dimba la Chamazi pale pale Complex, mnyama Simba Lunyas watakuwa wanawakaribisha Mashujaa FC kutoka katika mkoa wa Kigoma mwisho wa reli. Mchezo huu utakuwa na maslahi makubwa kwa klabu ya Simba kutafuta namna ya kupunguza gap yeye dhidi ya klabu ya Yanga. Ikumbukwe Yanga ana alama 10 akimwacha Simba. Simba akipata matokeo leo itakuwa amepunguza, imepiga alama 7, lakini pia itakuwa ndo kwa mara ya kwanza baada ya kipindi cha karibuni Simba kurudi kwenye nafasi ya pili. Manake Azam ana pointi 44, Simba na 42. Simba akipata alama 3 leo atakuwa na pointi 45 na hivyo kujikuta kwa nafasi ya pili akiwa anamkaribia mtani wake jadi klabu ya Yanga. Hivyo ratiba leo ndivyo inavyosema. Benchika na benchi lake zima la ufundi watakuja na kitu gani kipya dhidi ya Mashujaa. Lakini kwa msimu huu hii ni mara ya pili Simba anakutana na Mashujaa. Mchezo wa kwanza ulikuwa kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup na kushuhudia mnyama Simba akivuka na akimbwaga nje Mashujaa. Je, Mashujaa watakuja na mpango B wa kuona namna gani wanaweza kuidhibiti klabu ya Simba? Hilo ni swali tusubiri kuona majira ya saa 2:15 ndio mbungi hii itakwenda kupigwa. Na story nambari 3 inahusiana na taarifa kwa vyombo vya habari kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, katika kikao chake cha Machi 12, 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Ipo michezo hapa ambayo kamati ya uendeshaji ama kamati ya masaa 72 imetoa maelekezo. Lakini ukianza kwenye ligi kuu kuna mechi hapa ya Tabora United dhidi ya Azam FC. Azam amepigwa faini ya shilingi milioni 1 kutokana na shabiki wake mmoja kuonekana akiingia uwanjani na kumwaga vitu ambavyo vinaashiria imani za kishirikina. Lakini mchezo mwingine ambao ligi kuu umechukuliwa hapa ni mechi kati ya Coastal Union dhidi ya Simba. Napo kwa upande wa klabu ya Simba mchezaji wao Kibu Dennis na Mzamiru Yassin na wao wamepigwa faini ya milioni moja milioni moja kwa kuonekana wakitoa taulo la golikipa wa Coastal Union, na hii kamati imetafasiri kwamba ni mambo ya kishirikina, hivyo Mzamiru Yassin na Kibu Dennis wanatakiwa wapeleke maokoto ndani ya bodi ya ligi kuu Tanzania bara kupeleka milioni moja milioni moja. Lakini taarifa nyingine kwenye hii ripoti inazungumza mechi ya Singida na Azam, pia kuna maamuzi yamechukuliwa, lakini taarifa nzima ni hii hapo unaiona kupitia kifaa chako ambacho unatazama hii kazi. Hiyo ni taarifa nambari 3 ambayo imepata nguvu masaa 24 yaliyopita. Taarifa nyingine ambayo inaendelea kutikisa kwenye vyombo vya habari Ni kuhusiana na kauli ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro baada ya kutoa tamko la kwamba ni marufuku kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuvaa ama kuisapoti timu ya Mamelodi ambayo itakuja kucheza na Yanga, lakini pia ni marufuku mashabiki wa klabu ya Yanga ambao watajitokeza kuja kuwasapoti National Rally ambao watacheza na Simba kwenye hatua hii ya robo finali. Waziri ameamua kuwa mkali, waziri ameamua kutoka mbele na kutoa taarifa ya kwamba tunahitaji kuwa wazalendo, hivyo hakuna haja ya mashabiki wa Simba kuwasapoti mashabiki ama kuisapoti timu ya Mamelodi ambao watakuja kucheza na Yanga, lakini pia mashabiki wa Yanga hakuna namna wala nafasi ya kuanza kuwasapoti National Rally ambao watakuja kucheza na Simba katika michezo ya klabu bingwa hatua ya robo finali. Lakini mambo mengi yametokea ama mambo mengi yamekuja baada ya kauli hii ya waziri, na mashabiki wengi wa vilabu hivi vikubwa wameonekana kukinzana. Wapo ambao wanakubali kwamba ni muda wa kuwa wazalendo kusapotiana, lakini wapo ambao hawaamini kwenye hiyo kauli na kusema kwamba Simba na Yanga habadani asilani haitakuja kuwa kitu kimoja kwenye jambo lolote. Kila siku shabiki wa Simba ataiombea maafa klabu ya Yanga na shabiki wa Yanga ataombea mafuriko klabu ya Simba. Hivyo wao wanaona kauli ya waziri ni kama haitoweza kufanya kazi sawa sawa. Mashabiki wa Simba wameenda mbali zaidi kwa kuitoa viashiria vya maumivu waliofanyiwa, kwamba wameenda mbali kusema kwamba rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi aliwahi kuvaa jezi ya Orlando Pirates wakati wanacheza na Simba, lakini pia msemaji aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara aliwahi kuvaa jezi ya Orlando Pirates wakati wanacheza na Simba, lakini pia wakaenda mbali na kutoa video clip fupi ambayo ilimuonyesha Engineer Hersi akijadiliana na wachezaji wa RS Berkane. Wakati huo RS Berkane wanakuja Tanzania kucheza na Simba, na ikaonekana Engineer anawatakia hadi mafanikio kwenye mchezo wao huo dhidi ya klabu ya Simba, na wachezaji walikuwa wanazungumza nao wakati huo alikuwa ni Tuisila Kisinda ambaye yeye alipata nafasi ya kucheza klabu ya Yanga. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo mashabiki wa Simba wanayaona kama hawawezi kuungana na klabu ya Yanga kusupport jambo lolote kwa sababu walishaumizwa na hiyo. Lakini ikienda mbali pia waziri amekuwa mstari wa mbele kusema yoyote ambaye atavaa jezi ya timu pinzani kati ya Simba na Yanga kwa mashabiki wao watakamatwa na kupelekwa kwenye sehemu ambazo naamini kabisa itakuwa sawa sawa. Maoni yako ni nini mtazamaji? Utasema je, kauli ya waziri inatija kwa mashabiki wa Simba na Yanga ama waachwe tu waishi maisha yao walioyazoea ya utani wa jadi? Hiyo ni taarifa nyingine ambayo imekuwa kubwa sana kwenye uga wa kimichezo Tanzania. Tunatoka hapa tunakwenda kwenye habari za kimataifa ambako tunajua usiku wa jana kulipigwa michezo kadhaa ya shirikisho barani Ulaya, nikiwa namaanisha Europa League imepigwa kule Ulaya na kushuhudia Liverpool ikimkanda mtu goli 6-1 na kufuzu kwa jumla ya magoli 11. Hivyo Liverpool wamekuwa vinara wakiongozwa na Mohamed Salah wakiibuka videdea. Matokeo ni kama hayo unayoyaona hapo kwenye kifaa unachokitumia. Lakini ukitoka hapo pia kulipigwa UEFA Europa Conference League ambako tumeshuhudia Mbwana Samatta akiwa na klabu yake ya PAOK ya kutoka nchini Ugiriki wakiibuka na ushindi na kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa Mbwana Samatta hii ni kitu kikubwa sana, maanake anaongeza tija kwa Watanzania kuona tuna uwezo wa kwenda mbali. Conference League imeendelea, lakini Europa League pia imeendelea na hatua zinazofuata ni hatua za robo finali. Hivyo matokeo ni kama hayo unayoyaona hapo kwenye kifaa unachokitumia. Hiyo ndiyo dondoo za siku ya leo Ijumaa, chungu cha 4 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi ni Isike Freddy Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi nakupa nyeupe iliyong'aa kama tishu, ukitema kushoto mwamba nafukia kulia, namupa alafu namunyang'anya. Siko pekee, nipo na jopo zima la kuandaa kipindi hichi, liko na kameramani bora kabisa Rafael Genius, kijana mteke mteke ambaye ameniahidi vitu vingi vikubwa atavifanya kwa ajili yako mtazamaji. Lakini pia naye mwanangu wa nguvu Icon One Amani ambaye yeye ndo ana engineer kila kitu kiende sawa. Lakini sio hivyo, Kisingo Grafa yuko hapa, Omar Kitemo, lakini upande wa burudani Alois Azia pamoja na First Lady Nana, na wao pia wakiwa wanaandaa nondo ili uje kuburudika. Sisi ni kwa ajili yako, na ukweli ni kwamba ukiona unachukiwa, amini wewe una kitu mazima yapo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.